Movie kama sci-fi na Hollywood blockbusters zimetufundisha chochote, basi ni kuhusu wakati usioepukika utakapotokea uvamizi wa aliens. Itakuwa ni kilele, ukatili na kwa ujumla ni hali isiyofurahisha kwa wengi wetu. Vitu kama sauti za radi na ngurumo za mawingu pamoja na nyota za kung'ara vitatawala anga letu kuonyesha majuto kwa binadamu. Lakini acha tuende mbali zaidi na hayo kutoka kwa sayansi ya kufikirika na tuangalie sayansi yenye ushahidi halisi. Ni nini kuhusu wanasayansi wakuu katika nyanja hii wanafikiria kuhusu uwezekano wa dunia kuvamiwa na aliens? Kuna ukweli gani kuhusu kuwepo kwa aliens? Je, aliens wangekuwepo wanafananaje? Je, ni mbinu gani ambazo wangetumia kujionyesha? Sayansi inachunguza uwezekano wa maisha yanayofanana na aliens na uwezekano wa shambulio pia. Dunia yetu inaning'inia katikati ya mfumo wa jua, ni nyota moja tu. Anga letu lina nyota bilioni 400 za ziada, zote zikifanya kazi ya aina moja ya jambo, huku kukiwa na uwezekano wa sayari kama bilioni 6 zinazofanana na dunia zinazozizingira. Unapoangalia huenda kukawa na nyota nyingine trilioni 2 duniani. Kiasi hicho ni kingi cha namba kinachoweza kumfanya hata mwanamahesabu kulia, huku kukiwa na uwezekano wa kuwepo kwa maisha yanayozunguka kule angani. Bila shaka kuna kiumbe kimojawapo kinachoishi huko, na kama hilo linawezekana, je, kama kiumbe hiko kinaweza kuteketeza maisha kwingineko? Mwanasayansi na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, mwanafizikia Enrico Fermi tu alishangazwa sana kwamba maisha ya aliens hayajagunduliwa bado. Hakuna ushahidi wa kisayansi wa maisha ya ziada, lakini uwezekano wa kwamba huenda maisha yaliyokuwepo ni wa hali ya juu. Mnamo mwaka 1961, mtaalamu wa anga za mbali Frank Drake alibuni swali kukadiria idadi ya aliens ambalo liko karibu nasi kuwahi kusikia kuanzia. Ukokotoaji wa karibu nasi akitumia mbinu ya Drake equation inayoelezea kwamba huenda ikawa sio kweli sisi ndio viumbe wenye akili zaidi wanaoishi kwa asilimia 53 hadi 99.6. Kuna mambo mengi yasiyojulikana ya kukokotoa kila kitu isipokuwa usahihi. Kwa hiyo, kwa ufupi ni kwamba huenda kukawa na viumbe wanaoishi wenye akili katika anga za mbali, au tunaweza kuwa ni sisi peke yetu. Baadhi ya wanafizikia wa anga za juu wanaamini kwamba kunaweza kuwa na uumbwaji wa maisha katika sayari yetu. Ni tukio la ajabu sana ambalo haliwezi kurudiwa kokote kule kwingineko. Lakini kama kuna viumbe nje ya sayari yetu, je, vitaonekanaje? Sote tumesikia hadithi hususan katika barabara za vijijini katika maeneo fulani ya kati na kusini mwa Marekani ambako aliens walishuhudiwa wakiwa wanafanana, wenye ngozi ya kijivu, macho makubwa, wasio na mtindo wowote ule wa mavazi kabisa. Lakini je, kuna ukweli wa aliens kuwa na muonekano kama huu? Vitu vinavyounda maisha kwenye sayari yetu, yani nitrogen, hydrogen pamoja na oxygen, vimesambaa kote duniani. Kwa hivyo, hii ingemaanisha kuwa kama hali zinafanana kila mahali, maisha kwa aina fulani, maisha ya viumbe hao yanaweza kujitokeza. Lakini hata hivyo pia tunafahamu japo maisha katika sayari yetu yalianza mara baada ya kuundwa kwa dunia, yalibadilika kwa njia tofauti. Wakati mmoja, kila mahali kulikuwa na mkusanyiko wa viumbe waliojulikana kama dinosaurs, lakini walipokufa dinosaurs walizidi jitokeza na kuchukua nafasi yao. Badala yake aina mpya ya viumbe ilibadilika, ikionyesha kuwa hakuna aina moja ya maisha katika dunia. Aina nyingi za viumbe wanaweza kuishi na kudumu katika sayari dunia na kuwa tayari kufa na kutoweka vile vile. Kwa hivyo basi, maisha ya aliens labda yangehitaji vitu vyote tunavyohitaji kuweza kuishi kama vile nishati, kulindwa na mahasimu na njia ya kusafiri kutoka mahala pamoja kuelekea pengine. Lakini zaidi ya hayo, wangekuwa na muonekano tofauti. Fikiria tu muonekano wa viumbe wa ajabu wanaoishi chini ya bahari ambao wanajiongea na kutafuta chakula na kuepuka kuliwa, lakini hawana muonekano kama wetu ama kitu kingine. Aliens wote wangeweza kuonekana kama Van Diesel ama kitu kingine ambacho ubongo wetu hata hauwezi kukielezea. Sawa na wasemavyo wanafizikia wengi wa anga za mbali, kuna majibu mengi sana kuhusiana na uwezekano wa uwepo wa aliens. Na hii ilikuwa ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata pia simulizi za kusisimua.